Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, rasmi bisati letu limefunguliwa ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya mwezi wa 9 tarehe 26 2025. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutoka Ijumaa ile mpaka kuingiwa na Ijumaa nyingine, na hakikatan leo tumesalia Masjidi Songea Shauri Moyo na mada iliyokuwa kule tulitaka tukamzungumzie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukaambiwa mada ishatangazwa inazungumzia njia tatu za wanawake. Kwa kweli mada kama ile iliwavutia wengi, mpaka imamu akanaambia tunaomba Ijumaa nyingine tupate. Ikiwa wamefurahia hivi kina baba na wanazungumzia wanawake, sijui wanawake watafurahi vipi. Lakini tumefanya mawasiliano na Sheikh Suleiman akasema mbingu ivunjike, ardhi ipasuke, itabidi huku Mwananyamala mje, na hiyo itakuwa ni adhabu yenu mwezi mzima. Na huku nako tukawaambia sasa, kwa utamu wa hutuba kama ile, mpaka Sheikh Abubakar kasahau bakora yake msikitini. Habari kubwa hizi, lakini ndivyo ilivyo panapozungumziwa mahaba, mapenzi, hakuna kulala mtu hapo, kwa sababu kila mmoja ana historia na dasturi ya mapenzi. Tunachomwomba Allah cha kwanza, adumishe mahusiano yetu sote, na sio kudumishana tu, pia ndani yake kuwe na raha. Maana yake raha zikipatikana katika ndoa, wanatamani iwepo tulul umr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienjoy na wake zake. Alishawahi kusema ma abdalani Allahu khairan minha, hajawahi kunipa Mwenyezi Mungu mwanamke mzuri bora kama Bi Khadija. Watu wa vikorombwezo wanasema ilikuwa Saida Khadija anamwamsha usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwita ya Abul Qasim, ya Rasulillah, ya Rasulallah, akamwita ya habibi, ya zauji. Alama ya mwanamke mwema hukuita lile jina unalolipenda, lakini kama mwingine anaitwa Mzalamu halisi Sambaa. Kweli kabila kweli lazima uniite kwa kabila langu. Kuna mzee mmoja alikuwa ana maradhi ya sukari, basi mke wake hajafanya heshima akawa anamuita kishuga. Avya kishuga kisharudi, kishuga kisharudi.
Na hii mume wangu huitwi, inakuwa kama mkopo. Uitwe mume wangu akupe faida. Ukiona anakuita mume wangu, basi kuna kitu anataka. Lakini unaonaje ukaitwa mume wangu, huyu mume wangu? Sasa alikuwa akimuita hivyo usiku, ambaye unasemaje? Asema nimechoka kulalia ubavu huu, naomba nigeuze ubavu wa pili. Mahaba hayo. Wewe unaambiwa hivyo?
Naambiwa sawa, wote wanne.
Wewe unalala kichwa kule, miguu huku yeye, au analala chini, au analala sebleni, anachati mpaka simu ikizima chaji ndo anaingia ndani mlale. Hatari, hatari. Na mahusiano msione ni jambo dogo, yanaweza akamliza hata mzee. Tena hasa watu wakizeeka ndio itakiwa yale mahusiano yawe moto moto. Kama hawaelewani watakufa mapema, takufa vibaya. Nilishawahi kuishi mkoa wa Moshi. Basi kuna wazee, baba kafika miaka 120, mama kafika miaka 100, vizee. Alafu si Waislamu, walienda kufanyiwa sherehe kanisani. Katika ndoa yao wana umri wa ndoa zaidi ya miaka 80. Hawajawahi hata ule msonyo hawajawahi. Wakaenda kupewa tuzo. Mimi na wewe dakika 2-3 kabali, mtama, ngumi, jiwe. Sasa vijana siku hizi, ndoa miezi 6 imefika mbali. Habari zake kubwa.